E bana, karibu sana ndani ya Sponsor Media. Kwa wewe ambaye hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Leo kwenye exclusive tuko na mwanetu anaitwa Topaz. Yeye ni msanii kutoka pande fulani hivi za hapa Morogoro na amekuwa akifanya vizuri sana na project zake nyingi, na leo yuko na project kadhaa ambazo atakwenda kuzungumzia. Oya mwanangu, mambo vipi?
Fresh vipi?
Inakuwaje?
Kama kawa.
Mambo yanaenda vizuri, si ndio?
Yeah.
Tuzungumzie Gambe kwa ufupi. Ni project ambayo of course imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye sehemu mbalimbali of course, na ningependa kufahamu idea ilitoka wapi ya kufanya mpaka wewe kufanya ngoma kama ile ya Gambe.
Idea ile ni real life experience kwamba nilikutana nayo mimi ngoma Gambe niliandika kwa mara ya kwanza nikiwa niko form 6 advanced.
Ndio. Ndio.
Na ilikuwa ni niligusa maisha ya watu mbalimbali ambao walikuwepo yale mazingira ya shule. Kwa hiyo Gambe imecontain ujumbe ambao ni wa washikaji mule, nimezungumzia washikaji ambao wenyewe ni fake niggas, lakini pia ukija ukaangalia kuna wadada ambao pengine wanamkataa mwana akiwa ana kitu, lakini akiwa na kitu hivyo.
Yes.
Kwa hiyo Gambe imegusa sehemu mbalimbali za maisha ya watu.
Na ningependa kufahamu labda kwenye maisha yako wewe mwenyewe binafsi, Gambe ina nafasi gani, yani tofauti na jamii ambayo inazunguka kwako wewe mwenyewe labda personal ina nafasi gani Gambe?
Ya, Gambe ina nafasi kubwa pia kwenye issue ya washikaji ambao walikuwa ni wasaliti kidogo kwenye maisha yangu. Nilikutana na watu wa namna hiyo ambao wenyewe walikuwa ni marafiki zangu pale ambapo nilikuwa kidogo. Ila ukija ukafikia ile mwezi wa 9 kidogo maisha yanakuwa yameyumba magumu, inakuwa watu wanakukacha.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua kuandika mstari unaowagusa wao. Yeah.
Okay. Project nyingine ambayo uko nayo inaitwa Kwani Unaniuzia.
Kwani Unaniuzia?
Eh bana, Kwani Unaniuzia kuna nini huko ndani?
Yeah. Kwani Unaniuzia kuna ujumbe uliomgusa msichana wa aina moja, yule ambaye yeye anapenda pesa kuliko kuwa na ule upendo wa kweli. Mwanamke ambaye yeye kila kitu anachokifanya kwako, yani kwa kuwa amekukubalia basi kila kitu anafanya anageuza mwili wake kuwa kama vile sehemu ya yeye kupata chochote, kwamba hataki kushughulika, anataka wewe umshughulikie kwa kila kitu, hata pesa ya mafuta ya kupaka, sijui vipodozi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Azifu umeoa wakati bado uko kwenye dating tu ya kawaida.
Lakini kwenye kawaida si lazima mwanamke umpe vitu ambavyo of course vitaweza vikampatia vitu fulani hivi. Kwani wewe umelalamika sana kwenye Kwani Unaniuzia?
Ya, nimelalamika kwa sababu of course mwanamke lazima ahudumiwe, lakini sasa hii yani mule nimemzungumzia mwanamke ambaye ni amezidi kiwango, kimepitiliza, unajua yani
Amezidi, amegeuza uchumi kwamba.
amegeuza sasa ni sehemu yake ya kutafuta kama vile biashara. Kwa maana nikasema nikikupa riziki hata kama ni kidogo, na ukiona haikutoshi basi nenda katafute wengine, yani hivyo.
Yes. Na sema Kwani Unaniuzia pia ina nafasi pia katika bangabanga zako hivi za mapenzi ni.
Hapana, hapana, sikuandika kwa msichana yote ambaye nimewahi kudate naye. Of course mimi sijawahi kukutana na msichana wa namna hiyo, ila washikaji ambao niko nao wengi huwa wanalalamika.
Ndio.
Yeah.
Na uliandika lini Kwani Unaniuzia?
Kwani Unaniuzia nimeandika nikiwa tayari niko hapa Morogoro, nimeandika na nimeifanya na producer Vent Skills.
Ndio. Event Skills.
Yeah.
Okay. Ningependa kufahamu labda changamoto ambazo unazipitia kwenye career yako ya music ambayo of course vijana wengi wamekuwa wakijihusisha na muziki. Kwa sasa hivi wamekuwa wakiface changamoto nyingi, pengine labda huyu anakuambia sijui hela, sijui ya kurekodi, sijui nini. Vipi kwa upande wako imekuwa kitonga au vipi yani au?
Changamoto zipo, changamoto zipo hasa kwa wasanii ambao wanaanza, changamoto zipo hazikosekani.
Yes.
Na mimi ningezungumzia changamoto ukiachana na nyinginezo hizo zote, ningezungumzia mbili tatu ambazo ni za muhimu kidogo, kwamba mwanamuziki unaweza ukafanikiwa ukafanya muziki, lakini sasa namna ambavyo una present sokoni kidogo inakuwa ni changamoto, kwamba kila media utakayoipeleka, namna watakavyoipokea na kukusupport, vitu kama hivyo kidogo vinakuwa ni changamoto. Mtu unafanya kazi nzuri, lakini ukifika kule kidogo wenyewe wanajua, mimi sitaki kuzungumza kitu, lakini wao watakao tukua tusikiliza huko mbele wanafahamu presenter.
Ndio. Ndio.
Ya, lakini pia Ukiachana na hiyo namna ya kuipush ngoma yako kwenye social networks, kwa mfano YouTube na vinginevyo, watu kwa sababu hawakujui, hawafahamu. Kwa hiyo unapokuwa umeachia kazi yako kidogo kunahitaji promotion, na promotion nadhani tunahitaji expertise ambao wanadeal na hivi vitu, hii mitandao social networks ya kusupport kazi zetu, kwamba yeye anaweza kunisaidia kunidirect nifanye hiki na hiki ili ngoma ipate viewers na vitu kama hivyo.
Hivyo vitu, yes. Yes.
Kwa hizo ni changamoto, lakini changamoto hizi za kawaida pia zipo. Sometimes unakosa pesa ya kuingia studio, lakini una kazi nyingi studios ambazo zinaeleweka, wewe mwenyewe unazi appreciate na watu wakisikiliza wanaelewa, lakini unashindwa kutoa kazi nyingi kwa sababu ya limited resources, ikiwa na maana ya capital kushika. Yeah.
Mwanzo umezungumzia kuhusu kupeleka ngoma zako kwenye radio, labda unaweza ukatutajia radios ambazo of course zimekukunjia labda kuweza kupush ngoma zako hapa na pale, au mapresenter labda, "Ah, huyu mwana vipi huyu?"
Hapana, unajua bado mimi nawahitaji na mimi naamini ni mambo tu ya kibinadamu na sidhani kama ni sehemu sahihi ya kusema hichi kitu. Of course tulirekebishana na mambo yakaenda.
Ngoma gani ambayo ilikupa wakati mgumu sana kupeleka kuipush radio?
Ngoma ya Gambe audio ilinipa wakati mgumu sana kuipeleka mbele.
Kivipi?
Gambe ilinipa wakati mgumu kwa sababu ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza. Alafu nilihitaji nguvu kubwa sana nikutane na presenter nimwambie ninafanya kitu fulani mpaka aje kunielewa. Inabidi akae asikilize nyimbo. Sasa na huo wakati wa kukaa nadhani wengi wao wanakuwa hawana ya kwa ni wakati mgumu sana nilipitia katika hicho kipindi kuintroduce ngoma, lakini nashukuru kwenye Kwani Unaniuzia ninapoenda kwa mara ya pili, kwa sababu watu wanaijua Gambe audio, wanaelewa ninafanya kitu gani, inakuwa ni easy kidogo, inakuwa Gambe imenifungulia njia fulani ya kufanya kazi zangu kiurahisi zaidi.
Kusikiliza nyimbo anakuwa hana, si ndio? Ndio. Yeah, so far ningependa kufahamu pia mafanikio, maana kila kitu huwezi ukafanya hivi from nowhere, hakikupi maslahi yoyote, labda mafanikio uliyoyapata kwenye kazi yako ya muziki labda.
Mafanikio siwezi kusema kwa sasa tayari muziki umeanza kunilipa, hapana.
Ndivyo.
Ya, hapana, bado haujaanza kunilipa, ila ni mategemeo yangu makubwa kwamba muziki utanilipa kwa sababu ninaweza na ninaufahamu.
So far ungependa labda mbeleni huko au hata sasa hivi ikitokea nafasi uweze kufanya kazi na msanii gani labda ambaye ni mkubwa?
Mimi msanii mkubwa ambaye ninamuelewa, ningependa kufanya kazi na YoungLunya.
YoungLunya.
Yeah.
Mbuzi. Kwa nini YoungLunya?
YoungLunya anajua bana, anajua hip hop, alafu na mimi ni mpenzi wa hip hop. Kwa hiyo lazima nimkubali, nimappreciate. Na mimi natamani sana kufanya kazi na YoungLunya kwa sababu ni msanii kwa sasa ambaye anafanya vizuri na wengi, ndoto nyingi za wasanii wengi nadhani mnaona collab nyingi anazofanya huwa anaua vibaya.
Yes.
Kwa hiyo natamani kufanya na kazi na YoungLunya ili na niwekee unyama mwingi kwenye ngoma yangu.
Ya, tumalizie Bwana Topaz.
Yeah.
Wewe ni mwanafunzi.
Yeah.
Ndio, mwaka ngapi?
Mimi niko mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza. Ndio kwanza mwaka wa kwanza.
Yeah. Mwaka wa kwanza.
How do you connect vitu viwili, masomo pamoja na mziki? Tunajua kama kila kitu kinahitaji muda, kama masomo yanahitaji muda na mziki pia unahitaji muda vile vile, si ndio? So wewe una balance vipi hivi vitu viwili? Maana lazima kuna kitu kimoja ukielemea.
Yeah, of course hili swali kwanza niseme asante tena kwa sababu ni swali ambalo huwa naulizwa kwenye kila media ambao wanaenda kwamba kwa nini nawezaje kumanage kazi zangu kwenye na muziki na masomo. Swali jibu ni dogo tu, nitakupa mfano kwamba hatuwezi kutembea au kukimbia tukiwa tuna move mikono in the same direction, yani yote kwa upande mmoja.
Ndio.
Lazima tuipe hatua, huu mmoja utaenda mbele, mwingine kwa hiyo na mimi kazi zangu muziki huwa naufanya kwenye ile free time ambapo naona discussions hakuna hivyo, yani siwezi kuchanganya muziki muda wa kusoma na mimi niingie kwenye muziki.
Mmoja utaenda mbele.
Japokuwa sometimes unaweza kukutana na ule muda ambao unahitajika kusoma, kuna vibe fulani inakuja, unahitajika kuandika kitu, unahisi natamani kuandika kitu, idea mpya imekuja.
La mziki. Yeah.
Huwa na ninachokifanya ni kurekodi tu voice na rekodi, alafu then natunza, nitakuja kuendelea baadaye na vitu kama hivyo.
Okay, hapo tumekuelewa. E bana, ningependa labda uwape credit useme kwamba hawa ni wanangu kindakindaki, yani kwamba they are very supportive kwenye kazi yangu ambao wanakusupport yani nje ndani, yani hata ufanye vipi yani.
Watu wanaonisupport mimi kwenye kazi, wa kwanza ni Director Nyambi.
Of course ananisupport sana, ni mwanangu.
Ndio.
Amenishika mkono vibaya mno. Mimi na huwa anasema sio director tu bali ni manager.
Meneja, yes.
Yeah. Ukiacha hapo kuna presenter wangu pia ambaye huwa ananisupport, ananipa ushauri na vitu kama hivyo, anaitwa Adam Classic.
Yes.
Lakini pia producer mwenyewe ananishika mkono, Venti Skills. Yeah. Hao ni watu ambao wananishika mkono in terms of kazi, yani muziki na sanaa na vitu kama hivyo. Ila pia kuna wanangu kibao ambao huwa wananisupport, Gaudens na wengineo.
La mwisho na tuambie video ya Gambe tunaweza tukaipata lini, na uambie labda wadau wa muziki na watu wengine kwa ujumla, mashabiki nini, neno la kula mwisho, yani na saa zako.
Video ya Gambe nadhani imeshakamilika.
Yes.
Tumebaki tu kupanga muda na wakati wa kuirelease, sababu tayari tuna project ambayo iko sasa hivi mtandaoni. Nilitamani sana ipush kwa iende kidogo, ila kwa kuwa tayari Gambe imeshakamilika, nadhani few weeks to come tutakuwa tumerelease hiyo video.
Yes.
Lakini pia neno langu la kuambia Watanzania wanipokee na wasanii wakubwa pia wanipokee kwenye game ya muziki, sababu siwezi kwenda mwenyewe bila kuwa na ushauri wa watu wakubwa. Yeyote anayeona changamoto kwenye muziki wangu, challenges au wapi nirekebishe, nipite wapi, ni ruksa kuniambia, ruksa kunirekebisha.
Yes.
Pia mimi nikihitaji support labda kimawazo kwa maproducer na wasanii, ni ruksa kuniambia, kunipa ushauri ambao nahisi mimi nikipita nitafanikiwa. Sio mbaya mkafanikiwa wawili, sio mbaya. Mtu asinibanie kwa sababu labda mimi nikifanikiwa yeye atakuwa kwenye wakati mgumu. Hapana, ni vizuri tukifanikiwa ili wote tuwe tuna historia mbili tofauti, pengine tutasaidiana katika nyakati mbili tofauti.
Yeah, Mr. Topaz, naomba labda uambie mashabiki zako unapatikana kwenye hizi platforms, labda utaje labda pengine Instagram au Facebook, wanaweza kukupata vipi ili kuweza kuangalia vizuri kazi zako.
Mimi napatikana YouTube kwa Topaz SMG, lakini pia Instagram Topaz_SMG, lakini pia wasisahau kutembelea Audiomack Topaz SMG, napatikana huko kote, lakini pia Tubi na kwingineko kote, hadi kokote, yani utakapoandika Topaz SMG unanipata.
Oya, tukiwa na Topaz hapa ndani ya exclusive ya Sponsor Media, na cha kufanya wewe ni kusubscribe ili tuweze kwenda vizuri zaidi kwa ma interview makubwa kama haya. Of course, support tu kwa vijana ambao wamejitolea kufanya kazi ambazo of course zinaweza kuwaletea matokeo makubwa mbeleni. Cha msingi tu ni kuweza kuwasupport, na mimi naitwa Sponsor, bye bye.
Pull up.